Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ameweza kuvunja ukimya kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kaweza kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ambao utaweza kufanyika Agosti mwaka 2027. Hii imeweza kujiri masaa chache tu baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa ziara aliyoweza kuifanya nje ya nchi akiwa pamoja na aliyekuwa gavana kaunti Mombasa Mheshimiwa Ali Hassan Joho pamoja na Mheshimiwa Junet Mohamed. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kurudi nchini Kenya na kuwa na mtizamo tofauti na jinsi ambavyo Wakenya waliweza kutarajia kuwa na ukaribu mwema kati yake pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kulingana na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ni kwamba huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kaweza kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao endapo ataweza kujiondoa katika nafasi ya kuwania kuwa mwenyekiti mpya wa AU, na pia endapo hataweza kumuidhinisha kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kama mrithi wake wa kisiasa kama wafuasi wa Azimio la Umoja wanavyozidi kutarajia, huku idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kutokea na kukubali kauli ya kwamba itakuwa vyema kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaamini kwamba muungano wa Azimio la Umoja endapo utaweza kukabidhiwa jukumu la kuongoza taifa la Kenya, kila kitu kitaweza kuwa sawa, kinyume na kile kinachozidi kushuhudiwa chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, we mtazamo wako ni upi? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.